Moja ya swali ambalo ninakumbana nalo muda mrefu au mara nyingi sana ni je, ni kawaida kwa mwanamke kuto kupata hedhi? Maana wanawake wengi sana wanalalamika, sipati hedhi zangu kwa muda mrefu, kama mwenzetu hapa alipouliza. Kuto kupata hedhi kwa mwanamke huwa inasababishwa na mambo makuu mawili. Inaweza ikawa ni jambo la kawaida au isiwe kawaida. Sasa kwa mwanamke ambaye hapati hedhi na ni jambo la kawaida kwake kuto kupata hedhi, basi ni mwanamke huyu aliye na vitu vifuatavyo. Moja, kama mwanamke ni mjamzito, basi ni kawaida kwako kuto kupata hedhi. Lakini pili, kama mwanamke unanyonyesha, kwako ni jambo la kawaida sana kuto kupata hedhi. Lakini jambo la tatu, kama mwanamke umehama kutoka mazingira moja kwenda mazingira nyingine, mfano umetoka kwenye mazingira yenye asili ya baridi na kwenda kwenye mazingira yenye asili ya joto, ni kawaida kwako kutopata hedhi, na hiyo tunasema isizidi siku 35. Ikizidi zaidi ya hapo sio kawaida kwako. Lakini mwanamke mwingine ambaye anatakiwa au jambo la kawaida kuto kupata hedhi kwake ni yule mwanamke ambaye amefika kitu tunachoita menopause au kukoma kwa hedhi. Huyo kwake ni kawaida kuto kupata hedhi. Sasa kama wewe ni mwanamke na haupo kwenye hayo mafungu ya wanawake niliyoyataja, basi kwako inaweza isiwe ni jambo la kawaida na ukawa na changamoto. Na kutokuwa kawaida kwa mwanamke kutopata hedhi huwa inasababisha na mambo yafuatayo. Moja, kama una changamoto ya kwenye via vya uzazi, changamoto yoyote ya kwenye via vya uzazi ambayo hizi changamoto huwa inasababishwa na mambo tofauti tofauti, mfano kama una changamoto ya vimbe kwenye kizazi. Lakini kama una changamoto ya kemikali nyingi sana kwenye mfumo wa kizazi ambazo zimesababishwa aidha na madawa mbalimbali ya kemikali uliyoitumia, mfano umeshawahi kutumia family planning, umeshawahi kutoa ujauzito au kusafisha mimba baada ya mimba kuharibika, hiyo inaweza isiwe ni kawaida kwako kuto kupata hedhi. Lakini jambo lingine ambalo si kawaida kwa mwanamke kushindwa kupata hedhi ni anapokuwa na changamoto ambayo tunaita mvurugiko wa hormones au hormonal imbalance, kwa sababu hormones zina mchango mkubwa sana kwa mwanamke ili kupata hedhi. Kwa hiyo ukiona haupati hedhi, basi inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kuwa na changamoto ya hormonal imbalance. Sasa kama wewe ni mwanamke na haupati hedhi, instead ya kutafuta madawa mbalimbali au kutumia mchawi nani au kutafuta mchawi nani, basi unaweza ukaenda ukamuona daktari na ukapata vipimo mbalimbali vya kujua nini sababu ambayo inakupelekea wewe kushindwa kupata hedhi. Kwa hiyo kama unaona haupati hedhi na unahangaika mara kwa mara, basi nenda kajaribu kupata vipimo intensive ili kujua changamoto yako inayokusababisha kushindwa kupata hedhi inatokana na nini. Lakini pia kama wewe ni mwanamke na umekuwa ukisumbuka na changamoto mbalimbali za kwenye mfumo wa uzazi, aidha mojawapo ni kama hiyo niliyoitaja ya kuto kupata hedhi, kuto kushika ujauzito, mimba kuharibika mara kwa mara, unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio ukanitafuta moja kwa moja na nikakushauri njia nzuri za kuweza kuondokana na hiyo changamoto inayokusumbua.